Siku ya leo. Kwa hivyo kwa sasa ni kwako studioni.
Naam, shukran sana Stephen Letoo. Nafikiri umeweza kutupa nafasi nzuri tu sana kuweza kusikia maoni ya baadhi yanayowakilisha magavana. Ikiwa hoja mbili zimejitokeza, kwanza ni kwamba ushirikishwaji, wanasema kwamba wangependa pia kutoka baraza la magavana kupatikane mtu ambaye atashirikishwa kuwa katika lile jopo ambalo limeanza vikao hapo jana, maoni yao. Pili, wanazungumza kile kitu ambacho Kai Indimuli pia ameweza kukizungumzia kwamba kumtoa mtoto darasa la sita kumpeleka kidato cha kwanza, mtihani mkubwa, tukijua wazi baadhi ya visa ambavyo tumekuwa tukivishuhudia katika shule zetu za upili, hususan zile za boarding school ama za malezi. Nafikiri hawako pabaya na pale ambapo wataalamu wetu wanazungumza.
Na pia tumeweza kumsikia naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula pia akisema kwamba CBC inahitaji maandalizi. Lakini kwa bwana Silas David ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wazazi, wazazi wengi wanasema kwamba hawajajiandaa vyema kwa mtaala huu wa CBC, manake siku moja wanaitishwa kitu hiki, siku ya pili wanaitishwa kitu hiki. Ni kwamba wanaingia ndani ya mifuko yao zaidi na zaidi kila kuchao, ikilinganishwa kwamba uchumi wa nchi kidogo umeanza kuwa mkubwa.
Asante sana. Wacha nichukulie pale Bwana Kai ndiye amewachia na pia vile gavana mmoja amesema pale.
Naam.
Tumekwambia kwamba pale mwanzoni jambo la CBC ni jambo geni katika nchi ya Kenya. Na pale walianzia mwanzo hawakuwa wamefanya utafiti wa kutosha kujua kwamba CBC ingefaulu katika nchi ya Kenya. Nakumbuka ile ripoti ya Waziri Amina kwa Education, Ministry of Education. Amina alisema wazi kwamba CBC katika nchi ya Kenya haiwezi kufaulu. Inafaa ipewe muda.
Kidogo.
Kwanza watafiti wakae chini, walimu wakae, waketi pamoja, wazazi waketi, kila stakeholder akae, wahusike katika hii. Kuna ripoti ya Sossion kuhusu CBC wakati amekuwa katika chama cha KNUT, alitoa ripoti. Alifanya utafiti akatoa ripoti akaelezea Wizara ya Elimu kwamba mtaala huu hauwezekani. Lakini vile tunaangalia tunaona kwamba kilikuwa kitu ambacho kililetwa na kilikuwa na nia nyuma yake ili kifanyike, watu wapende wasipende. Kulingana na ile ripoti ya Amina, because wakati Amina aliangazia hii maneno hakukaa katika ministry, alikuja akatolewa. Na sisi kama wazazi tulikuwa tunafuata hii kuona nini imefanyika, mbona ametolewa.
Ni kama Silas anasema kusema kwake ukweli ndio kulimfanya akatolewa.
Inaweza kuwa ni kweli, inaweza kuwa ni ukweli. Alitolewa kwa nini? Na alikuwa waziri wa elimu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo wazazi wanawaza kuhusu mtaala huu. Jambo la kwanza vile Kai amesema na wenzangu, umri wa watoto ni wadogo sana. Hawa we call them babies katika Kiingereza.
Naam.
Hawa ni watoto ambao wanaenda through adolescent stage. Hawezi kujikimu, kujiangalia wenyewe, si ndio? Hawa ni watoto ambao wanataka mlezi, wawe karibu na mama. Sasa unachukua mtoto wa miaka 11 unapeleka, unatoa Garissa unamleta Alliance. Mtoto kama huyo anajiangalia namna gani mwenyewe? Kwa hivyo umri ni kidogo sana. Jambo la pili, training ya walimu. Wale walimu ambao wanatrain, wanafundisha hao wanafunzi. Hao wenzangu wanaweza kuchangia kwa hii maneno. Hawa walimu training yao haijafanywa kabisa kuwa kamili ku undertake ama kufunza katika huu mtaala. Mwalimu funzo lake, mwalimu kama wa P1 anachukua miaka 2 katika Teacher Training College kufunzwa kufundisha, na anafunzwa masomo, aenda afunze masomo yote katika primary school. Katika high school mwalimu anachukua miaka 4 anafunzwa kufunza masomo mangapi? Mawili. Kama ni chemistry na Kiingereza, ana specialize katika that area. Na hapa CBC imekuja ndio hii. Hawa walimu ambao wanafaa wachukue hawa watoto katika secondary school kwa Indimuli pale Machakos, wamefunza masomo mangapi? Mawili. Lakini ukienda nao kwa junior secondary school, hawa watoto wanaendelea na yale masomo. Unajua hii masomo ni kama tu primary. Umetoka darasa la 6 unaenda la 7 na 8, si ndio? Kwa hivyo hawa walimu wa Mr. Indimuli wako pale wanangoja kureceive hawa watoto January 2023. Lakini wale walimu ni kweli wametayarishwa kabisa kuhusika katika masomo ya CBC. Hawa watoto wamezoea walimu wao wa primary. Watoto wachanga. Hawa walimu wao wa primary kama baba na mama kwa hawa watoto. Waondoe kwa mikono yao, peleka kwa shule mahali kwa secondary school. Upate mwalimu ako pale amemea ndevu kama simba. Unapeleka mtoto mchanga sasa. Huyu mtoto hata kwanza atakojoa kwa nguo. Kwa sababu anaona sasa hapa nimeingia wapi. So hilo jambo liko. Hawa watoto wazazi hawana hakika kwamba hawa watoto katika secondary schools watakuwa na security. Wewe ushapitia katika form 1, si ndio? Wanafunzi ukienda form 1 na ukute mtoto wa mwanafunzi wa form 2 Kwanza nakwambia toa kiatu, piga simu. Watoto security yao iko wapi? Waende wachanganye na watoto wa 844 system katika shule moja. Eh? Chukua watoto peleka wapi? Peleka shule kama kwa mfano, wacha nitumie shule kama Dagoretti, ndio? Peleka hao wanafunzi pale, hawa wadogo hawa. Kule kuna wale watu watakuta pale ni kama baba zao na mama yao. Watashangaa tumekuja kwa shule ama tuko jela ya watoto. Jambo lingine. Kwa hivyo hili jambo ambalo tunaangazia sisi kama wazazi tunasema
Leo ukiongea hivyo Indimuli anawakilisha walimu, anakuangalia.
ako hapo, ako yes, ako
Hata Hezbollah.
Sema walimu wanaogopesha.
nataka azungumze. Kuna wengine wako na ndevu kama simba. Unajua ukiangalia tu hivi unasikia tu hapa sina langu haliko hapa. Na hawa ni watoto wadogo, si ndio? Jambo lingine tunasema hivi. Hawa watoto wanafaa wafanye mtihani mwezi ujao, assessment ya kucross kwenda wapi? Junior secondary school. Hawa watoto hii umri wao ni hawa watoto wanaweza kalia national examination. Vile wale wanafanya KCPE. Unaona wakati watoto wanafanya KCPE wanatayarishwa kabisa na walimu wao. Wanakaa kushinda hata mpaka saa 2 ya usiku. Saa nyingine unaona nimekuwa tumekuwa na tuition classes, ndio? Kwa CBC hakuna tuition classes. Hawa watoto wanakaa tu kutoka asubuhi kufika jioni wanaenda nyumbani. Nyumbani wanakuwa kwa mikono ya wazazi. Wazazi wengine wanakunyaga hata ni walevi. Wakifika nyumbani wanafaa wafunze watoto. Mzazi achukue starehe yake apumzike nyumbani, ama aende kufunza mtoto. Nani ametrain mzazi kuwa mwalimu? You see, walimu wanaenda training, wako na qualifications.
Kabisa.
Na katika kueleza mtaala wowote, teacher qualifications are very important. Mwalimu mpaka apewe training ya kutosha kabisa ndio aeleze nini mtaala ule, si ndio? Sasa unachukua mzazi ambaye hata saa nyingine hakwenda kwa shule, hata kushika kalamu anashika kalamu ikiwa nini upside down. Na unamwambia huyu mzazi afunze mtoto nyumbani sasa. Mzazi anachukua hasira inaenda kwa mtoto. Sasa mtoto anateseka kwa mikono ya mzazi. Umeona wazazi wengine wakiuliza maswali.
Na hapo mzazi unamwambia mtoto kwamba wewe ulikuwa number 1 throughout.
Esbon. Esbon, kuna swala nalizungumzia ndugu yetu Silas, lakini ni swala la kimsingi kwamba ukiangalia mtaala wa CBC unahitaji sana usaidizi na mwongozo kutoka kwa wazazi, na sio wazazi wote wako katika uwezo wa kutoa mwongozo.
Yes. Yes.
Anasema tayari kuna watoto wengine watakuwa hawapati usaidizi vile ambavyo mwalimu anautarajia. Pili, hoja ambayo imezungumzwa na Kai, imezungumzwa na magavana kule ni kwamba pia wazo la kumchukua mtoto darasa la sita kumpeleka katika kidato cha kwanza ni wazo ambalo lazima lifanyiwe kazi kwa sababu ya umri wao na mazingira ya chuo kikuu. Je, inabakia mali tukubali kwamba CBC kuko ni mtaala mzuri, lakini hatukuchukua muda kuufanyia kazi kabla ya kusema acha uanze kufanya kazi?
Kwanza wacha nianzie kwa mahali ndugu yangu Kahi Indimuli aliachia. Alieleza vizuri kuwa tunastahili kutumia zaidi shule za kutwa kushinda shule za mabweni, na ninakubaliana naye zaidi mno. Mimi mwenyewe kama mzazi, watoto wangu hata katika mfumo wa 844 sijakubali mtoto wangu aende katika shule la bweni. Wamekuwa katika shule za kutwa, akienda bweni anaenda kama sasa amekomaa kutosha kwenda shule ya bweni, na ni kama ni lazima. Kwa hivyo maoni yangu ama maoni yetu kama chama ni kuwa ili hao watoto wawe na ile tunaita transition mzuri, na tuna kama miezi 3 kabla transition itendeke, ni vizuri tuzingatie kutumia madarasa ambayo yatakuwa katika shule za msingi, kwa sababu hiyo ni ile tunaita ready infrastructure ipo. Ndugu yangu Kahi Indimuli atakuelezea tu kwa wazi kuwa ingawa Profesa Magoha, waziri anayeondoka, alitembea katika mashule kufungua madarasa ya CBC ya kupokea wanafunzi wa darasa la 6.
Naam.
Atakuambia wazi kwa madarasa hayo tayari yamejaa kabla hayajapata watoto wa CBC, kwa sababu walimu wakuu hawa wa sekondari wamelazimishwa na ile tunaita 100% transition, kuchukua watoto zaidi ya capacity ambayo wako nayo. Kwa hivyo watoto wengine imewalazimu kutumia yale madarasa ambayo yalikuwa yamepaniwa kutumiwa na CBC. Kwa hivyo hiyo nafasi hata kule tukisema waelekee kule haitapatikana rahisi. Lakini katika shule za msingi mahali wapo nafasi hizo ziko, kwa sababu yale madarasa wangetumia kwa darasa la 7 labda sasa itatumiwa grade ya 7 na 8. Kwa hivyo nafasi ipo. Na pia itapatia serikali nafasi ya kutosha kutafuta miundo misingi mingine ambayo inahitajika kama karakana ama maabara yaundwe katika shule hizi. Na pia itawezesha hawa wanafunzi kuwa wanafunzi wa kutwa badala ya kuwa wanafunzi wa mabweni. Kwa hivyo hiyo nafasi iko na ni rahisi kufanya hivyo. Kwa hivyo ninaunga mkono wazo hilo. Tatu, Ndugu yangu amezungumzia utayarishaji wa walimu. Tulipofanya utafiti kama chama mwaka wa 2019, tuliona katika wakati huo walimu hawakuwa wametayarishwa sana, na ndio waziri aliyekuwapo Madam Amina alisema labda tupatie muda wa mwaka mwingine zaidi kabla hatujazingatia kuingiza mambo hayo. Siwezi kusema ni siasa ndio ilimtoa ama ni vile alivyosema, lakini hiyo nafasi ingekuwa mzuri ya kutayarisha. Lakini kuanzia mwaka wa 2019 na sasa tukifikia mwaka huu ambao tuko nao, walimu wameendelea kupewa mafunzo. Kile ambacho nastahili kusisitiza hapa ni kuwa ile ambayo tunaita pedagogical skill, mwalimu wakati alihitimu kutoka daki kule alisomea, alipata hiyo skill, na hiyo skill haibadiliki hata umletee mfumo wa 844 ama ulete mfumo wa, haibadiliki. Kile ambacho kinabadilika wakati unaleta kama mtaala kama uliopo sasa ni ile ambayo tunaita syllabus na labda kuintroduce new learning areas ambayo imekuja na CBC. Na ile mwalimu sasa anapewa ni kujulishwa katika sasa ile ambayo sasa tumetoka kuita syllabus, sasa tunaita curriculum design. Wajue ni design ipi mpya imekuja na content yake iko namna gani na jinsi atakavyoishika, ajue jinsi ya kwenda kudeliver. Kwa hivyo ile skill ya kufunza haibadiliki. Kwa hivyo walimu wote wana ile msingi ya ufunzaji darasani wako nao na haibadiliki, lakini ni content mpya kulingana na ile syllabus ambayo imefanya nini, imekuja. Na hapo ndio tunasema hata walimu wa sekondari sasa kuna design zimekuja za kuimplement hiyo grade 6, grade 7, grade 8, grade 9, na ziko na wameanza kupewa kujua ile content ambayo iko na yale ambayo nastahili kudeliver. Kwa hivyo walimu wanaendelea kupewa taaluma.
Na hapo kwa walimu tu, Bwana Bonaja, nimeweza kusikia jana rais akisema kwamba walimu wasiopungua 30 wataanza kuajiriwa kuanzia Januari mwaka ujao. Unadhani pia ni mojawapo ya jitihada za kufanikisha yale ambayo unayazungumza?
Ni kweli, kwa sababu tukiangalia CBC inahitaji walimu wengi zaidi ya mifumo mingine, kwa sababu kuna learning areas nyingi ambazo zinastahili kugusiwa, na hata teacher pupil ratio sasa inastahili iangaliwe ili mwalimu asibebe mzigo mkubwa. Kwa hivyo wakati alitangaza kusema serikali itaajiri kama walimu 34,000, ni hatua kubwa sana kulingana na ile ambayo imekuwa ikitendeka hapo awali, ambapo serikali imekuwa ikiajiri walimu 10,000 na labda wengine wa replacement 5,000, haijawahi kutosha. Kwa hivyo ni hatua kubwa sana wakati wataongezea, kwa sababu watasaidia katika mfumo. Na pia tukizingatia kuwa walimu wale ambao hawajaajiriwa kazi wamefunguliwa nafasi katika colleges kwenda kupewa skills nini hizo contents mpya za CBC. Kwa hivyo hawa walimu ambao watakuwa wameajiriwa wengi watakuwa wamerudi labda mwaka mmoja kwenda kuangalia jinsi sasa wanaweza kufunza mambo ya CBC.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni jambo nzuri sana. Nataka kugusia jambo la wazazi na CBC. Na nataka kumwambia mzazi ambaye ni mzazi mwenzangu kuwa roli yake si kwenda kumfunza mtoto. Kufunza ni kazi ya mwalimu. Lakini katika kila elimu, hata tuache mambo ya CBC, hata 844, hata ile tulifanya mimi na kaka yangu Indimuli wakati ule kitambo, parental involvement kwa masomo ya mtoto ni muhimu zaidi. Mimi nakumbuka mzazi wangu ambaye alikuwa semi-literate, mama yangu alikuwa ananifunza kushika kalamu, ananishika mkono kuandika. Hiyo inaitwa parental involvement. Mtoto akipewa homework, uketi naye chini mwambie ulipewa homework gani na inakaa namna gani, si ati umfundishe vile, lakini kuhusika.
Na akikuuliza hii inafanywaje na wewe hujui.
Akikuuliza kama mzazi, huwezi kosa jibu la kusaidia mtoto. Utamwambia hii kama ni ngumu, labda kama kuna dadake ama kuna mtu ambaye anamsaidia amsaidie, ama umwambie uende ukamwambie mwalimu hii uliacha kwa sababu hukuelewa jinsi ya kufanya nini, ya kuifanya.
Kuifanya. Yaani utatumia hekima fulani.
Kuna hekima ambayo inatumika, lakini unahusika.
Hapo ni kweli.
Naam.
Mtoto anasikia kuwa kuna mzazi anahusika. Mimi juzi nakupatia na experience yangu kama mzazi, nina mtoto wa grade 1. Walitumwa watengeneze merikebu. Hii inatengenezwa na karatasi.
Sasa mimi katika ujuzi wangu nikasema nitamsaidia mtoto. Nikatengeneza merikebu yenyewe na material ambayo niliona inafaa, akienda shuleni ataonekana amefanya kazi vizuri. Huyo mtoto alipoiangalia akaniambia, "Daddy, hii hapana." Akaenda akatafuta karatasi mwenyewe, tukakaa naye chini akatengeneza, akasema ticha anataka hii. Unaona, tulihusika na yeye, lakini alipeleka ile inatakika. Ikija katika cost ya upande wa mzazi, hapo ndio serikali kuna some basic requirements ambazo zinatakikana. Na juhudi ya elimu ni kuwa iwe ni ya bure, yani free education, iwezekane iwe least cost as much as possible. Na hapo ndipo serikali inaingilia. Nakumbuka hata wakati tulikuwa na 844 ikianza na Indimuli, unaweza kuelewa hii. Serikali ilileta karakana na ikanunua bidhaa ambazo zinastahili kuwekwa kwenye karakana. Walianzisha home science, wewe Lulu nafikiria na Rashid soma.
Tulifanya.
Wakaleta karakana na wakaleta cherehani na wakaweka pale, sufuria na mengineyo wakaweka pale. Kwa hivyo serikali ilitumia cost fulani kuingiza hapo. Ndio tunasema katika CBC sasa, ili iweze kufaulu, serikali isitoroke kwa kile ambacho wanastahili kufanya.
Serikali lazima
Yale ambayo yanastahili kuletwa ya msingi, ambayo mzazi asione kuwa gharama imekuwa kubwa, serikali ichukulie uzito na walete yale ambayo yanafaa.
niseme kitu. Na mtazungumza kwa kirefu zaidi. Shukran sana Hesbon Otieno, na amenikumbusha wakati huo, nakumbuka ile somo tukisoma mengi, hata wakati mwingine science kilimo, kwa tunaletewa vitu, kuna majembe shuleni, kuna nini, unakwenda kulima, unafanya wako. Nafikiri kwamba serikali ili kufanikisha ndoto ya CBC lazima ijitume na iwajibike kurahisisha mengi katika shule zetu ili wazazi wasipitie changamoto. Bado kuna mengi ya kuzungumza. Tapitia jumbe mbili tatu kabla mapumzikoni.
Naam, wengi wanasema kuna changamoto, lakini kuna wale kama Ayub wanaokumbatia kabisa. Anasema Rose kutoka Huruma, anasema Lulu, mimi naunga mkono CBC. Tangu mtoto wangu ajiunge na CBC kuna mabadiliko makubwa sana. Hao wenye wanapinga hawana watoto kwa CBC. Jumbe ni nyingi. Sasa Lulu, kama kakaangu na dadangu wako na miaka 22 na hawa watoto wana miaka 12. Ni swala lingine unazungumza masuala ya Bi Msafwari. Mtazamaji, tunapumzika na baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi, lakini kumbuka, endelea kuchangia mada yetu kupitia nambari ya rafa 22422 au kipenda katika mtandao wa Twitter ni @CitizenTV Kenya, hashtag sema na Citizen.